Okay. Tunazungumza kuhusu matubwitubwi au kwa wengine wanaita machubwichubwi. Karibu sana katika kipindi chetu cha WikiElimu. Utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na tutakwenda kuzungumza kuhusu ugonjwa huu na nini ambacho unaweza kufanya. Inawezekana ukawa hujausikia ugonjwa huu, lakini ulikuwepo sana zamani. Karibu nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Matubwitubwi au machubwichubwi ambao kwa Kiingereza tunaita mumps. Ni ugonjwa unaosababishwa na virusi na ulikuwa unawaathiri sana watoto kabla ya enzi hizi za chanjo. Dalili za ugonjwa huu huanza kuonekana siku 2 mpaka 3 baada ya kuambukizwa. Dalili za mwanzo za ugonjwa huu ni homa, maumivu ya kichwa na maumivu ya misuli. Baadaye hufuatiwa na uvimbe kwenye upande mmoja au pande zote za uso na shingo. Uvimbe huu hutokana na kuvimba kwa tezi za parotidi. Tezi za parotidi sijui kwa Kiswahili inaitwaje, zilizo mbele kidogo ya shingo kama zinazoonekana hapo. Mgonjwa anaweza kuhisi maumivu wakati wa kuongea, kula na kunywa. Matubwitubwi ni ugonjwa ambao sio mkali sana ukiwapata watoto wadogo, lakini unaweza kuleta madhara makubwa ukiwapata vijana wanaobalehe au watu wazima. Moja ya dalili inayoogopesha sana ni kuvimba kwa korodani siku 4 mpaka 8 baada ya uvimbe shingoni kuanza. Japo korodani haina inavimba na kuuma, hupona baada ya muda fulani. Kwa hiyo inaogopesha kwa sababu unakuta korodani zimevimba. Watu wakivimba korodani ni hatari. Kwa hiyo ni vizuri kupanga kumwona daktari ili agundue kama dalili ulizonazo zimesababishwa na matubwitubwi na si ugonjwa mwingine. Muone daktari haraka sana kama unaanza kuona mambo yafuatayo: maumivu makali ya kichwa yanayoambatana na macho kuumizwa na mwanga mkali, lakini pia kama unatapika, unapata degedege au kujihisi unasinzia sinzia au unaanza kupoteza fahamu, hapo ni vizuri kumwona daktari haraka sana. Hakuna matibabu maalum ya huu ugonjwa, lakini ukifanya mambo yafuatayo yatapunguza karaha kwa mgonjwa wa aina hii. Pumzika kadri unavyoweza mpaka utakapoona dalili zinaanza kupungua. Weka kitambaa cha moto kwenye eneo lililoathirika. Chukua kitambaa kilichochovya kwenye maji ya moto, kikamue na kisha kiweke kwenye upande mmoja wa uso uliovimba. Itasaidia kupunguza maumivu kwenye tezi iliyovimba. Kunywa maji ya kutosha. Epuka kwa vinywaji vyenye asidi nyingi kwa sababu vinachachawisha na kuzalisha mate kwa wingi, na kwa sababu hii husababisha tezi kuuma. Unajua kwamba tezi ya parotidi inazalisha mate, kwa hiyo ukiweka kwa mfano limao unasababisha inatengeneza mate kwa wingi na kwa sababu hiyo inauma sana. Tumia mrija kunywa vinywaji kama kupanua mdomo ni shida, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukashindwa, kwa hiyo tumia mrija. Kunywa supu, maziwa au vinywaji vingine vya baridi na kula vyakula laini ambavyo ni rahisi kumeza. Tumia dawa za kupunguza maumivu ili kupunguza homa na kupunguza maumivu ya tezi zilizovimba. Kwa mtoto mpatie acetaminophen. Unaweza kupata dawa ya kunywa au kidonge au unaweza kutumia ibuprofen. Hakikisha unamuuliza mfamasia ili akupendekezee aina ya dawa inayomfaa zaidi mtoto wako. Watu wazima wanaweza kutumia acetaminophen au ibuprofen pia. Kama ugonjwa wa matubwitubwi utaathiri korodani, baki kitandani na uvae nguo zinazotegemeza pumbu zilizovimba. Kwa mfano, unaweza kuvaa chupi mbili zitazobana mpaka utakapoona dalili zimepungua. Usiache inaning'inia tu. Kama hakuna matatizo mengine yanayojitokeza, mtoto anaweza kurudi shuleni au kama ni mtu mzima kurudi kazini siku 5 baada ya ugonjwa kuanza. Kupona kabisa kunaweza kuchukua mpaka wiki 1 au 2. Sasa pata chanjo kujikinga na ugonjwa huu kwa sababu kuna chanjo. Chanjo dhidi ya ugonjwa wa matubwitubwi hutolewa kwa watoto wote kama ilivyoelekezwa katika mpango wa taifa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa unawezekana umepata chanjo hiyo. Hakikisha kuwa mtoto anapata chanjo ya kuzuia ugonjwa huu kama mtoto wako bado hajapata. Ni vizuri kupanga kumwona daktari kama unapata maumivu ya tumbo au maumivu ya kifua na unadhani una ugonjwa huu. Lakini pia muone daktari kama unapata maumivu ya korodani na kuvimba kwa korodani, kama korodani zimevimba na maumivu. Kwa hiyo ni muone daktari, anaweza kukushauri vizuri nini cha kufanya. Asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine tutakapoenda kujifunza. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Chao.